Habari za mchana.
Habari.
Karibuni. Oh, kwa sasa ni asubuhi.
Nzuri. Karibu.
Habari ya asubuhi. Karibu.
Asante.
Aha, sasa nilipokea mtihani wa Njoki na pia T, lakini T hukuridhia, yani hukuhariri jinsi nilivyokueleza. Tazama, nitakuonyesha kazi ya Njoki, alifanya kazi nzuri.
Are you talking about the screenshots?
How was
Ndiyo.
So what happened was I didn't log in, so then I couldn't download it. Does that make sense? So I didn't log in, I just did it, and then when I went to like download it, I realized I didn't log in.
I'm not logged in.
Oh, you can do it when you're not logged in. Okay.
Yeah, I'm not logged in and I can also do the same. Look at what I did. I edited this and it's easy for me to mark.
How did you download it then? Or Yvonne, how did you like download it to send?
So I'm using a Mac and it can edit PDFs.
Oh, same, but I use the I Love PDF editor. Okay,
No, I just use my Mac because it's got a function after this. I'll show you how it.
oh, okay.
Yeah, so I'm not logged in, so I can still use it without logging in.
Mm-hmm.
Yeah, so it's easy, but it's okay. We're going to go through the work together. Tutapitia kazi yote, tuone udhaifu wako na pia nini ambacho tunaweza kufanyia kazi zamu hii. Karibuni. Leo ni tarehe gani, Njoki?
How did I do? Well,
Leo ni tarehe gani? Tarehe ya leo.
oh, the date.
Ndiyo.
The date today. No, not today. When I did this.
Not today.
Today, how do you say 25?
Sikiliza. Leo ni tarehe gani? Ndiyo.
Oh,
Kwa Kiswahili.
I'm practicing. No, I only know up to 10.
Oh, we did numbers, didn't we?
Give me a second. I know we did numbers. We did numbers. Let me get back my sheet. I'm not good on the spot. Oh, where's my sheet?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Moja. It's so it'll be 23.
11, 5,
It's no, we're 25 today. Are we not?
25, 5.
Oh, 25, 25th.
Ndio.
Yes.
Leo ni Jumamosi, sisi tunakutana kila Jumamosi. Wakati tunakutana kila Jumamosi tunajifunza Kiswahili. Na leo ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo wakati tunazungumzia tarehe unasema leo ni Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025. Vizuri. Ehe, 2025. Sawa, tunaposonga mbele, hujambo ni sijambo. Hii ilitokea wapi?
Oh, the L spelling.
Ndiyo. Haya, tuonane baadaye, tuonane baadaye. Mambo, mambo.
Oh, mambo.
Mambo poa sana. Kazi nzuri, si mbaya. Habari ya asubuhi nzuri sana. Naona kuna mtu anabisha.
What's the difference? What's the difference between nzuri and nzuri? Because there's a few times where I get confused with, like, I was trying to understand pronouns and
Nzuri? Okay.
is it all to do with the noun classes? Like what goes with what?
Yes.
Because
So this mzuri, they both mean good.
yes,
However, you will not use mzuri with habari.
yes.
You'll only use mzuri with people.
Okay.
So Njoki ni nzuri. Njoki is good. Habari ni nzuri.
The news is good. Okay.
Okay.
Nzuri, it refers to habari. Habari yako nzuri sana, with an N and not an M. However, due to habits and speaking, mzuri has been accepted because you already understand what it is, but when you're writing it, it's quite incorrect. Uhali gani? Mimi ni mzima, nzuri sana, si mbaya. Kazi nzuri. Salama. You can also use salama. Uhali gani? Salama. Rafiki yangu, kazi nzuri. Anaitwa Jawabu. Hongera.
So what? So and what is more correct? Is it habari gani or uhali gani?
They're both greetings, just different greetings.
Which is more? Okay.
Habari gani means how are you? Uhali gani? How are you? Okay, so this uhali gani is more specific.
Yeah.
What is your condition?
Okay.
Ndio, it's more specific, like generally how you feeling your body. Mimi ni mzima, I am whole, I am fine. Mimi ni mzima, I am whole. Mtu mzima is an adult. But if I say mimi ni mzima, that means I am not ailing anywhere. So I am fine. Mimi ni mzima. Una swali lingine, Njoki?
Rafiki yangu, your friend.
Rafiki yangu, your friend. Lakini sikiliza kwa makini. Niliuliza je, una swali lingine? Au una swali jingine? Do you have another question?
Yes, I do.
Auliza.
I was getting really confused with Yango and Lango, and there is another one.
Jina langu.
I don't think we've done.
Aha.
Yeah, I don't think we've done. Is it pronouns yet?
Noun classes.
Yeah, but I was, as I was trying to do like research, into yeah, I was assisted in doing this homework.
Not yet. Yeah, so it goes down to noun classes. So if I'm speaking about Rafiki yangu, Rafiki, the name Rafiki belongs to the easy noun class, but now it's a person.
Okay.
Rafiki will be yangu, plural will be zangu, au marafiki, marafiki wangu, because of the noun class.
Yeah.
Okay, and then jina langu, my name is, majina yangu, my names are, but we don't say my names are, we say my name is. Now, this trickles down to the noun classes, of which you're going to look at the nouns. Okay, so we have about 12 noun classes in total. We have groups. So Swahili has really made work easier by grouping nouns into noun classes. And these noun classes, they all have different characters. For example, the our noun class is the noun class of people, animals, fish, birds, insects, anything that can move, that can crawl, anything that can feed and excrete, they all belong to that noun class. So I'll say mimi ni, anything that assumes human being, a dog will be. Okay, mbwa huyu ni mzuri. This dog is good. Daktari huyu ni mzuri. This doctor is good. So they all behave the same. We don't have an it in Swahili. Unlike English has an it is good. Tunasema tu yeye ni mzuri. All right, but you're going to look at those noun classes so that we differentiate the possessives, how they behave. Okay, but for now.
Yeah, because that's what I was getting confused because when I was trying to reach answer, though I kept getting different pronouns and I wasn't too sure which was correct because obviously I don't know the different noun classes, but I was just pick the best answer.
Okay, but that is good because yeye means he. Now, because we're speaking about Jawabu, and then rafiki yangu, my friend.
Yes. Yeah. Your friend. Okay.
My friend.
My friend. So your friend is
Ndiyo. Ndiyo, yako is your friend.
Yako, sorry.
Rafiki yako anaitwa nani? Now we're going to discuss that. There's a place for that. All right, I hope you have prepared.
Okay.
Kazi nzuri. Now here,
Oh yeah, I didn't do that part.
I was wondering what happened. I only said the only part that you're not going to do is sehemu ya tatu.
Was that one? I know. I
Sehemu ya nne. Now we have work to do here in class.
have to do that. Yeah, I know. I was conscious of the time.
And andika insha yako kuhusu siku yako pendwa. Okay, so what's your favorite day? It can be something that happened a long time ago, something that you experienced, perhaps maybe driving for the first time.
Yeah.
How was it?
Yeah, I hadn't practiced past tense yet, so I have that one.
Maybe siku yako pendwa. No, it can also be present.
Okay.
Yeah, especially when you speak about days of the week. My favorite day is on a Saturday because I don't get to work on a Saturday.
Okay.
I get to meet my friends on a Saturday. So how do you place that in Swahili? So I was looking at that, not really past tense.
Okay, I will go back and do that one.
Perfect. Okay. See, matumizi ya lugha. This is the application of the language. Let's see. Good job. Yeah, you did a good job. And here there was a catch. If you use ni or ana, they still be the same.
Yeah, me and T were discussing that the other day when we were waiting for you, because we were trying to decide whether you meant is or to have, because they can work both ways.
Ni or ana. They can, yes, exactly. So this is just a bonus for you and try to differentiate. Okay, so if I use the verb to have, it still makes sense. If I use the verb to be, it still makes sense. Except now for this, I wanted you to use logic. Wapenzi wake ni warefu na wenye pesa. We're going to look at this when you're doing adjectives and describing ourselves. Are you short? Are you tall? Do you have a lot of money? Do you own a house? You know, such things. Mbwa yule, this is very good. That means conjugation has been perfectly done, especially when affirming in the present tense. Good job. And here, wake wenu. Not so bad because we haven't done
Yeah, I couldn't work out which one was the verb because hiki and kina.
noun classes. But
Yeah, I couldn't work out which one to conjugate.
you said vitabu, so I was hoping wherever there's a key, please put V. Okay, kitabu hiki kina picha, kitabu hiki kina picha nzuri. So wherever there's a key, because you change this key to vitabu, so it has to change.
Yeah.
Kitabu hiki kina picha nzuri, vitabu hivi vina picha nzuri. Vina picha nzuri.
So,
It's hivi. I put hivi.
Yes, it's hivi. Hizi is another noun class, not with vitabu. So we have about 12 noun classes. I will share with you the document for the noun classes so that it's easier for us to go through it, and we'll do most practice because sometimes it brings some headache, but you have to really understand the nouns. The nouns are very, very important in Swahili because they take all the weight when it comes to constructing sentences. So this kitabu belongs to the kivi noun class. Why is it kivi? Because ki in singular and v in plural. So anything that is, you have a key, you have to write a V in plural. Mtoto belongs to the our noun class. Anything that has life changes to mwa. Okay, now the noun class is called our. Why? Because I in singular and then y in plural. Okay, mtoto si changing to watoto. Mtoto huyu analia sana. This one you did well. Watoto hawa wanalia sana. Good job. Kwa nini unafanya kazi? Kwa nini mnafanya kazi bila kupumzika? Very good. Let me see.
oh yeah.
What? We did this ambao. What happened?
I don't know because I thought the one I took, the Anatoka was the verb I was changing.
Ndio. But also this one you have to change to assume plural. Mtu ambaye anatoka Kenya ni Mkenya. Watu ambao wanatoka Kenya ni wa Kenya. Even this one, yeah?
Okay.
Mkenya has to change to wa Kenya. Why? Because it's in the our noun class.
Plural. Okay.
Ndio. Mtu ambaye anatoka Marekani ni Marekani. Watu ambao wanatoka Marekani ni, see, also the M will have to change to wa Marekani.
Okay. Wow.
Wa Marekani. Okay, good job. Now, huh? Number agreements.
Okay.
What happened? See, the noun is the one that is predicting how adjectives will behave. So, matunda manane.
Oh.
However, we also have exceptions, especially when we have words like dereva, which is madereva. But this dereva is a person, belongs to the our noun class. So how will it change? We're going to look at that. So matunda, not nane, but will be manane.
Oh.
Why? Because the ma for matunda. Okay?
Oh, I thought that was just the word for fruit, not as okay.
Yes.
I completely misunderstood this exercise there.
No, don't worry, don't worry. We are here to practice. So look at watoto. We will not say watoto mbili, but we'll say watoto wawili. Why? Because it has to agree with wa for watoto.
So what Swahili does is just put the words together. So it's, well, English is two words for two children.
Yes, F for exactly.
It's one word in Swahili. So here it's Like that first one, I was thinking fruit, nine, nine fruit, but that's in English in my head.
Yes.
So, but in Swahili, it's one word, four instead of two. Okay, all right, okay.
That's why I normally discourage people to translate in their heads because it won't make sense.
Yeah, yeah.
Now English says the pretty girl. Okay. Now in plural will be pretty girls. Okay. So adjective is starting and then the noun. But in Swahili we say watoto warembo. So the noun is starting and then the adjective follows. The same way, then the noun is starting and then the adjective is following. So in English, we'll just say 8 fruits. So 8 is starting, the number. But in Swahili, the number comes after the noun. So we give so much importance on the noun. Okay, watoto wawili, so it has to agree. Remember, moja, mbili, tatu, nne, tano, and nane will change. So sita, saba, tisa, and kumi will not change. Okay, so if, for example, there were 6 fruits, I'll say matunda sita, matunda saba, matunda tisa, matunda kumi, and not mawili, matatu, manne, matano, manane. I hope you understand.
Mm.
Okay, so let's see. Now here there's a catch, an exception. There's always exceptions, especially in languages. In Swahili, there are some exceptions. Look, daktari, this is a person. Madaktari, there are people, but we don't say madaktari manane. We say manne. We say madaktari wanne. Why? Because they belong to the our noun class, the classes of people. Vitabu vitano also. Vitabu vitano. Kazi nzuri. Wao ni wanafunzi wazuri. Oh, you did so well.
Oh, I wasn't sure about this one.
Ndio, kanusha sentensi hizi. Now, negating, you did good. All right. Except now for ni. Ni always changes to si. Mimi ni Mariana. Mimi si Njoki. I am not Njoki. Mimi si Nduta. Wewe si Mariana. Okay. Wewe si. So ni always changes to si. And this is the verb kuwa, which is quite irregular in the present tense. All right. But the others, you did well. Good job. Okay. Now, when it comes to T's work, Nduta, I could not really edit real quick because I received it late. Let me see if I was able. No, I did not download it. Let's just check real quick about some of the parts. So I did not receive Anne's work, I believe. Hujambo Anne, karibu.
Hujambo.
Uko wapi?
I forgot to put it in PDF. I'm literally, this is my test. I'm just moving it to the PDF now so I can send it to you. Because I had written it all down by words.
Okay.
I mean, by hand, but I didn't have time in the week to move it over.
Okay.
So I'm quickly just doing it.
All right. So
Can you hear me?
yeah, we can.
Yeah. Oh, sorry.
All right. So not so bad. Sijambo, hujambo, tuonane baadaye. Mambo vipi? We'll just do this together. But I know T, good job. Okay, jawabu yeye ni Mkenya kwa sababu yeye, good job. Okay. So the first part is good. Let me see the second part. Oh, goodness. Siku yangu pendwa ni Jumapili. And then what? What happens? You have 5 lines. 1, 2, 3, 4, 5. What happens on Sunday?
Naweza ku relax.
Goodness, don't worry, we're going to do this right away. Aha, wanaenda matembezi ya jioni, jioni, not jiono. Jawabu yeye, Jawabu yeye ni mtaalamu wa kuendesha baiskeli. Mtaalamu is an expert. Expert. Okay.
Oh.
Sehemu ya tatu, we're going to do this in class together, so don't worry about it. Yeah, good job. Good job. Very good. Let's see. So only the last page that is remaining.
Oh, mbwa yule kuwa na mkubwa sana. No, you're given choices here. Ni or Anna. Then you decided to invent your own classic.
Nina, I would say.
Nina, kweli. Mbwa yule ana.
Anna.
Ana mkubwa sana. Oh, goodness.
Okay.
Ana. Aka. Huwezi kusema hivyo.
Ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana. So that dog over there is very big.
Mm-hmm.
Is ni mkubwa sana. Mimi ninasafiri, kazi nzuri, wanapenda, tunajifunza. Mke wangu anapenda kunywa maji. Wake wetu wanapenda kunywa maji. Wake wetu. So you decided to write in plural only from the verb onwards. Vitabu hivi vina picha nzuri. What happened here? Vitabu hizi hina. I don't know. Watoto wanalia sana. Good job. Hawa wana nguvu leo. Hawa. The plural of mimi is sisi. Mimi nina nguvu leo. Sisi tuna nguvu leo. Not hawa.
Mm-hmm.
You decided to invent your own personal pronoun. Hawa. But hawa, these are these. Okay? So the plural of mimi is sisi, and then the singular of hawa is huyu. There wasn't huyu here. Sawa, kwa nini unafanya kazi bila kupumzika? Kwa nini wanafanya kazi bila kupumzika? Kazi nzuri. Watu ambao wanatoka Kenya ni wa Kenya. Vizuri. Only this word that is misconstrued only. Watu ambao wanatoka Marekani ni wa Marekani. Kazi nzuri. Matunda manane. Watoto wawili. Wawili. Okay, so let's see the last part. So it's good when it's sent a bit early because it gives the teacher time to go through the work. Okay, yes. Madaktari wanne and not nne. Vitabu sita. Oh la la. Moja, mbili, tatu, nne, tano. T. Where did you get 6 from? Ulitoa wapi sita? Kwa sababu ni moja, mbili, tatu, nne, tano. Haya.
I probably miscounted thinking sita was.
Sita is 6. Tano is 5. Kanusha sentensi hizi. Wewe unapenda kuogelea, wewe hupendi, hatuna. Oh. Tunachukia, hatuchukii. This na, can I give you a machete so that we slash it out?
So it should be her.
Hatuchukii. The na is never there when negating.
Mm-hmm.
Also, I was right when I took out the A at the end because you know,
Ndio. Now, you're supposed to double it because nothing is lost.
nothing is.
Yeah.
So to make it part, oh, what did I write?
So tunachukia. Go ahead.
This is why I was a bit confused.
Okay. Negation. When you're negating Swahili sentences, so let's look at the rules.
Yeah,
You have to introduce her if it's not Mimi, okay?
yeah,
And then na disappears completely. Then a at the end changes to I. So nothing will be lost. So there will be a double I here at the end.
instead of an A.
Tunachukia, exactly, instead of an A.
Yeah, that's what because I was looking at when we were doing
Nakupenda, sikupendi.
example we used, yeah, because yeah, we changed it to an I at the end,
Exactly, in the present tense only.
but that happens with any verb, or is it depending on the noun class?
Any verb that ends with an A has to change to I.
Ah,
Yeah. There are those ones who don't end with an A, okay, A, in this case for English, A is for Swahili.
okay,
So for those ones that do not end with A, they must remain the same.
yeah,
For example, safiri. Safiri is travel. Mimi si safiri. I am not traveling. So the A, it has an I, so you don't need to add another I. Okay. Samehe. Mimi si samehe. I'm not forgiving. Mimi si samehe. Okay. Another verb, jibu. Jibu is answer. Mimi sijibu swali lako. I am not answering your question. Mimi sijibu swali lako. Okay. Now, ninyi mnaitwa, However, I'll send you a list of verbs that do not end with a so that you just find the difference between those two. In Swahili, we have three sets of verbs. The verbs that end with a, that has a Bantu origin. The verbs that do not end with a, that have Arabic origin. And then the monosyllabic verbs, they're about 9. So they change differently, both of them. All right, so wao ni wanafunzi wazuri, wao si wanafunzi wazuri. Good job. Mimi naendesha gari la kampuni. Mimi siendeshi gari la kampuni. T, you did well here. However, this is the only part that you didn't do correctly, but which is okay. Now we will do more practice on that. Ndege yuko wapi? Juu ya katoni. Juu ya, ya, ya.
Oh.
No, you slashed the H. Nyuma ya katoni, mbele ya katoni, ndani ya katoni, katikati ya katoni. Kazi nzuri. Basically, you did well for this test. Yeah. So, good job. Ann, mtihani wangu uko wapi? Umeshatuma mtihani wangu?
Where's your...
Where's your test?
Oh. Let me send it to you.
Okay, sawa. Nafikiri hiyo nyingine tutasonga. Tutajifunza, nitapitia, utanipa muda nipitie kisha nikishapitia tutaangalia kesho. Lakini mpaka sasa kazi zako mbili sijazipokea. Wakati ulisafiri kulikuwa na kazi ya kutafiti kuhusu watu ambao wanaishi nje ya Afrika, wanasema nini kuhusu Afrika. Sijapokea kazi hiyo mpaka leo. Na pia kuna mtihani ambao umechelewa sana. Ni majukumu ya kazi au nini?
Sorry. Sorry, guys. I'm going to do better.
Yes, sawa. Haya, sasa tutazame vitu. Leo ningependa tuzungumze kabisa. Kuzungumza, kuongea. Haya, sipendi, I don't like. Sitaki, I don't want. Siendi, I am not going. Now, what are the things that you don't do normally? And then we have a category of about 8 questions here. Tutapitia kwa haraka. Nitaanza na Njoki. Njoki, ni chakula gani wewe hupendi? Kuna chakula cha pilipili zaidi au viungo vingi, maziwa, nyama ya ng'ombe. Ni vyakula gani ambavyo wewe hupendi? Remember, you can start by saying mimi sipendi and then you speak about the things that you don't like.
Okay. Mimi, no, mimi ninapenda chakula cha pilipili. I like spicy food.
Aha, wewe unapenda chakula cha, ndio chakula cha pilipili au chakula cha viungo vingi. Spice, viungo, viungo vingi, a lot of spice. Pepper.
So pilipili is just pepper.
Ndio, ndio.
Okay.
Kuna watu ambao hawali pilipili. Ndio maana nimeweka hapa. Lakini wewe unazungumzia kuhusu vitu ambavyo wewe unapenda. Mimi ningependa tuzungumzie vitu ambavyo wewe hupendi kabisa. Wewe hupendi kufanya nini? Ni chakula gani ambacho wewe hupendi? Kwa hiyo unaweza kuanza kwa kusema mimi sipendi hiki na hiki na hiki.
Okay. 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 Mimi sipendi chakula. What do I? But I don't.
Unakula kila kitu?
Oh, I want to say fish. I hate fish.
Ah, samaki.
Samaki. Yeah.
Oh, kwa nini? Samaki ni mtamu sana.
I had trauma.
Kwa nini?
When I came to the UK, I had fish for the first time in the UK, and that was it.
Oh.
Never had fish again.
Oh, pole sana, pole sana.
No bad.
Kwa nini? Upishi, harufu, shombo.
It was just disgusting.
Pole.
Don't have fish here. It's disgusting.
Ah, jamani, ndio tampikie samaki. Samaki wa kupakwa mzuri sana.
Sipendi samaki.
Oh, pia jamani. Ann, nawe pia.
Mm-mm.
Hampendi samaki jamani. Ha, kuna kawaida katika tamaduni za Waswahili wanapenda vitu kama pilau, samaki wa kupakwa, biriani, chapati, vyakula kama hivyo.
Yeah, I love biryani, but yeah.
Lakini samaki wa kupakwa akipikwa vizuri ni mtamu zaidi. Nani aliwapikia samaki?
Mashallah, hamwezi kusema hivyo. Jamani, sawa. Vizuri. Haya, Ann, kando na samaki au mbali na samaki, wewe hupendi chakula kipi?
Mimi sipendi chakula cha pilipili.
Oh, chakula cha pilipili. Kwa nini?
I can say this. Hold on. It no. Chakula cha pilipili unauma my stomach. Homa?
Oh, unawasha.
What's the word?
Pilipili, tunasema pilipili inawasha.
Wash. What is washa?
Ndio kuwasha is like that feeling that pepper gives you.
Oh,
Indigestion.
yeah.
Inawasha.
Mm,
Ndio. Tunasema pilipili inawasha. Kwa hiyo pilipili inawasha tumbo lako. Unaumwa na tumbo wakati wa kula pilipili?
yep.
No, pole sana.
Yeah. Mm-hmm.
Najua Nduta anapenda pilipili. Yuko hapo anatabasamu tu. Karibu.
Mimi sipendi chakula cha pilipili.
Nawe pia hupendi chakula cha pilipili. Mimi nilifikiri kuwa watoto tu hawapendi vyakula vya pilipili. Pia nyinyi jamani, poleni. Poleni sana, poleni sana. Nyinyi bado hamjaishi kwa sababu pilipili ni chakula kitamu sana, chakula cha pilipili. Haya, tuzungumzie vitu ambavyo nyinyi hamfanyi. Kazi za ndani, mfano kufua, kuosha vyombo, kusafisha, kupangusa, kunja nguo, kupiga pasi, kazi za ndani haswa. Ni kazi zipi za nyumbani wewe huzifanyi? Ni kazi zipi za nyumbani ambazo wewe huzifanyi? Tuanze kwa Nduta. Kupiga deki, to wash the floor, kufua nguo, to wash clothes. Tunaweza kufua nguo kutumia mashine ya kufua, unaweza kufua nguo kutumia mikono, kunja nguo, fold clothes, safisha, clean, osha vyombo, wash utensils. Kwa hiyo ni kazi zipi za nyumbani wewe huzifanyi? Nduta.
Okay.
Unaweza kwa kuanza kusema mimi sipendi kazi hii, siifanyi kabisa.
Mimi sipendi kufua nguo.
Kwa nini wewe hupendi kufua nguo?
Si
Remember, you can answer this question by using the word kwa sababu. Kwa nini, why, kwa sababu, because, and then you give your reason.
Kwa sababu, how do I say it takes a long time?
Oh, inachukua muda mrefu.
Inachukua muda mrefu.
Vipi? Lakini ukitumia mashine ya kufua dakika 15 umeshamaliza.
Ndio, but
Lakini, ndio, lakini, but
ndio, lakini
wewe hupendi kupoteza muda kabisa. Hapana, chapu, chapu, vitu kwa haraka. Sitaki kupoteza muda kabisa.
But poteza
Vizuri. Muda.
nini? Poteza nini?
Muda, kupoteza muda. Kwa hiyo unaweza kutumia muda au wakati, they all mean time. Wewe hutaki kupoteza wakati kabisa, you don't want to lose time. Wewe hutaki kupoteza muda, you don't want to lose time. So muda gives a sense of a period, but it's also a time. And then time gives you, wakati gives you a sense of that particular time. Okay? Vizuri. Kwa hiyo unachukua muda mrefu kama saa 2, masaa 3, 4 kufua. Vizuri. Ann, ni kazi zipi za nyumbani ambazo wewe huzifanyi?
Mimi sipendi kunja nguo.
Kwa nini?
Kwa sababu How do you say it's boring?
Oh. Kazi zinaboa.
Kazi.
Yeah,
Zinaboa, yani zinachosha. Kunja nguo ni rahisi ukiwa peke yako, unachukua moja, mbili, tatu, tayari umeshamaliza. Nilitarajia utasema kupiga pasi. Kwa sababu kuna kunja nguo na kupiga pasi. Hivi wewe unapiga pasi?
What does that mean, pasi?
Do you iron? Je, wewe unapiga pasi?
Mimi sitaki ironing.
Oh, wewe hutaki kabisa. Wewe hupendi. Yaani, now, vitu ambavyo unapenda, unachukia kitu. Ikiwa hutaki kabisa, unachukia. You hate it, you detest it. Because mimi ninachukia kupiga pasi.
Okay.
Hivi nguo zako vipi? Nani anakusaidia kupiga pasi?
Oh. I still do it. I just hate it.
Oh. Kwa hiyo ni lazima ufanye, lakini ninachukia. Sawa. Sawa. Haya, Njoki, ni kazi zipi za nyumbani wewe huzifanyi?
Mimi sipendi kufua nguo.
Kwa nini?
Same reason as Nia Boa.
Wewe hupendi kufua nguo kwa sababu kufua nguo kunachukua muda mrefu. Safi. Haya, tazame kuhusu siku. Ni siku zipi nyinyi hamuendi kazini? Na ni siku zipi nyinyi hamuendi shuleni? Kwa sababu hapa tupo darasani. Tuseme ni kama shule kwa sababu tunajifunza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Hivi ni siku zipi huendi shuleni, huendi kazini? Tuanze na Njoki.
When am I not going to school
Or work.
or work? So mimi C, is it C? No, it's CN. It's not CND.
Siendi, ndio.
Oh, CND. Kazini. Would be Jumapili.
Jumapili peke yake. Kwa hiyo leo unaenda kazini baada ya hapa.
Oh wait, did I get my weekends wrong?
Jumapili is Sunday.
Yeah, I don't go to work on Sunday. Yeah.
Ndio maana nauliza Jumamosi tupo darasani hapa. Baada ya darasa wewe unakwenda kazini?
What am I doing instead of going to work? So
Hapana.
Hapana.
Ndio, leo ni Jumamosi.
Why? Today is Saturday.
Baada ya kazi, baada ya darasa, je, wewe unakwenda kufanya kazi tena?
No, I'm not going to work today.
Ndio. Kwa hiyo unasema Jumapili peke yake.
Oh, so it'd be CND. No, Mimi CND Kazini.
Kazini, mimi siendi kazini Jumapili na Jumamosi.
Leo.
Ah, leo.
Yeah.
Vizuri. Kwa hiyo wewe huendi kazini Jumamosi na Jumapili.
Yeah, I'm not going to work today.
Na wewe huendi shuleni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Jumapili. Isipokuwa, except, isipokuwa.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kusema mimi ninaenda kazini au mimi ninafanya kazi siku zote za wiki isipokuwa Jumapili, Jumamosi na Jumapili. So I go to work every week except Saturdays and Sundays.
Okay.
Except, isipokuwa mimi ninakwenda shuleni au ninakwenda kazini, in this case kazini, au mimi ninafanya kazi siku zote za wiki, all the days of the week, except Jumamosi na Jumapili.
Yeah.
Je, unaweza kusema hivyo?
Okay. So how do you say week in Swahili?
Unaweza kutumia maneno mawili, wiki au juma.
We have we.
Ndio. Vizuri. Unaelewa?
What am I doing today instead?
Unaelewa? Do you understand?
Sort of. I'm trying to. I think so. I'm trying to catch up. I thought you were asking me what I do instead of work.
Hapana.
No.
Hapana. Sikiliza kwa makini. Aha. Sikiliza. Haya, Nduta, ni siku zipi wewe huendi kazini au ni siku zipi wewe huendi shuleni?
Mimi siendi kazini Jumamosi na Jumapili.
Vizuri. Kwa hiyo wewe unafanya kazi kutoka siku gani mpaka siku gani?
Mimi nafanya kazi siku Jumia Jumatatu, Jumapili, tatu
Jumatatu mpaka
mpaka how do you say seven? No, Friday. Friday, which will be
Ijumaa.
Juma,
Ijumaa. Kwa hiyo wewe unafanya kazi kutoka au kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
oh, Ijumaa
Ndiyo, Ijumaa is Friday.
mpaka, okay, yeah, mpaka, say it again.
Mimi ninafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
How do you spell that? I N N J.
Mimi ninafanya kazi kuanzia, starting from, kuanzia.
Mm-hmm.
Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mpaka until, mpaka Ijumaa. Kwa hiyo wewe unafanya kazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Now, we really don't have such specific thing like on this day, but we can use the word siku ya. Siku ya Jumatatu on Monday, siku ya Jumatatu on Monday, or you can just say Jumatatu, Monday, people will still understand you. Ndio. Kwa hiyo wewe unafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni kweli?
Ni kweli.
Ah, vizuri. Ann, ni siku zipi wewe huendi kazini?
Mimi siendi kazini Jumamosi na Jumapili.
Badala yake unafanya nini Jumamosi na Jumapili? Badala ya kazi, wewe unafanya nini Jumamosi na Jumapili instead of work? Badala ya.
Badala ya kazi, mimi siendi anywhere.
Mimi siendi popote. Anywhere, popote. Popote, anywhere. Kwa hiyo wewe huendi popote, wewe unashinda nyumbani. You spend time at home.
Ndio.
Ah, vizuri. Haya, safi. Tukisonga mbele, ni shughuli zipi wewe huzifanyi usiku? Tazama, shughuli nyingi tunafanya katikati ya wiki, tunafanya kazi, tunapika, tunakutana na marafiki, lakini hapo ni mchana, mchana au kutwa, during the day, kutwa, mchana. Sasa usiku ni shughuli gani ambazo wewe huzifanyi usiku? Kwa mfano, kufanya kazi, kutazama runinga, kutembea usiku. Wewe hufanyi nini usiku? Njoki,
Oh, I don't know. Usiku is what are you doing?
what don't you do?
What don't you do?
Ni shughuli zipi huwa huzifanyi usiku? What don't you do at night? What activity don't you do at night?
Okay, so it would be ni si, mimi sipendi. I don't know, I do at night. I do nothing.
What don't you do at night? So there are those things that we do at night, but the ones
Because kazini, I don't work at night.
now how do you complete that in Swahili?
Okay, so mimi sipendi
Ne. Kufanya
kufanya kazini usiku.
kazi usiku. Kwa hiyo mimi sipendi kufanya kazi usiku. I don't like working at night. Vizuri. Haya, tuzungumzie Ann. Ann, ni shughuli zipi ambazo wewe huzifanyi usiku?
What is kutazama
Kutazama runinga is to watch television.
Oh, we watch television. Mimi sipendi
Usiku.
Ah, wewe hupendi kutoka nje usiku.
Yeah.
Vizuri. Haya, T, wewe hupendi kufanya nini usiku? Ni shughuli zipi wewe huzifanyi kabisa usiku?
Mimi sipendi kufanya kazi actually.
Usiku. Safi. Haya, kuna tabia mbaya ambazo si tabia, tabia lazima iwe, si lazima iwe mbaya au nzuri. Tabia ni tabia. Haya, ni tabia zipi si nzuri kwa afya? Uvutaji sigara, unywaji pombe, dawa za kulevya, mnaelewa. Ni tabia zipi? Tabia zipi si nzuri kwa afya? Tuzungumzie kuhusu Njoki, uvutaji sigara, unywaji pombe, dawa za kulevya.
I wish I did something. I do wish I did something. I should go running. Let's okay.
Unaelewa swali langu?
See, I'm trying to say something that's truthful, but they're all lies.
Naelewa, ndio, lakini watu wanazifanya.
So you're asking me what do I do for my health, right?
Hapana, mimi ninauliza kuwa what
No, what don't I? Kwa
behavior is not good for health?
Oh, what is not good? Okay, for your health. Okay.
Ndio, and now we have examples here. Uvutaji sigara, this is smoking. Unywaji pombe, this is drinking alcohol. Dawa za kulevya, these are drugs.
Okay. Oh, I don't do any of that. So mimi sipendi or no, because I'm saying I don't do. So it would be the verb from.
Si lazima, it's not a must. Si lazima wewe uwe unazifanya. Kwa hiyo tabia zipi si nzuri kwa afya? Unaweza kusema uvutaji sigara si nzuri kwa afya, unywaji pombe si nzuri kwa afya. Lakini watu wanakunywa pombe, watu wanavuta sigara sana, na watu wanatumia dawa za kulevya. Ni kwa nini?
So is sorry, I need to start thinking in Swahili. So to be nini sipendi, nini sipendi
Uvutaji sigara,
yeah, uvutaji sigara na in all of it.
kunywa pombe na kutumia dawa za kulevya.
Yeah,
Ha, kwa nini? Lakini watu wanafanya, people do.
and I just don't like it. I don't like any of those things. Actually, no, that's a lie. I drink, but I drink for fun, not to get drunk. So like you're asking me why I don't do those, why are those things not good?
Why? Yes, it's bad for the health, but people still smoke.
Or it's bad for your health and it's not nice.
They still use drugs.
So how do you say not nice? It would be si nzuri, si vizuri.
Si nzuri. Oh, si vizuri. Si vizuri.
Oh, so yeah, not nice. Yeah, si vizuri. Yeah, it's not nice.
Si vizuri. Kwa nini si vizuri? Watu wanafanya. People do.
It smells bad and it like and it messes you up.
Inanuka vibaya. Inanuka vibaya na inafanya tabia yako kuwa mbaya.
Yeah. Yeah, I hate the smell of cigarette smoke. I hate it. So be
Mimi ninachukia. I hate.
mimi ninachukua chikua
Ninachukia, ninachukia.
chukia.
Ninachukia harufu ya sigara.
Yeah, I hate it. I've never liked it.
Oh, vizuri. Lakini kuna watu wanatumia sigara mpaka wanashindwa kuacha. Wanaambiwa tutumia sigara elektroniki itakusaidia.
Oh.
Ndio, ndio. Haya, Anna, ni tabia zipi si nzuri kwa afya?
Tabia unywaji pombe si nzuri.
Kwa nini?
Kwa sababu Kwa afya?
What are they? Si nzuri kwa afya. Ndiyo, si nzuri kwa afya, lakini kwa nini? When someone drinks they get drunk, right? How do you say one get drunk? Kulewa is to be drunk. Kulewa. Watu wanapokunywa pombe wanalewa. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya maamuzi vizuri. One cannot be able to make decisions once they are high, right? Kufanya maamuzi, to make decisions. Mtu hawezi kufanya maamuzi vizuri wakati wa kulewa au unywaji pombe. Mtu ambaye anakunywa pombe hawezi kuendesha gari vizuri. Kwa hiyo si vizuri kwa afya kwa sababu unaweza kusababisha ajali. You can cause an accident. Unaweza kusababisha ajali.
So does lewa mean, does it not mean something else as well?
Now, lewa is to be drunk. Okay, lewa only.
Mm.
And then we have lelewa, to grow up. And then we have olewa, to be married.
Oh, oh wow.
Okay. So we have some really, that's why I keep on saying, please don't mispronounce your words because it might mean something else. So, and then we also have elewa, to understand.
Oh.
So we have this word, they're so close together. Okay, lewa is to be drunk. Lelewa is to be raised or grow up. Olewa is to be married or get married. Then elewa is to understand. And then we have elea. Elea, which means to float. Ninaelea, I'm floating. So you see how, oh gosh, my blackboard is small. So they're so close together that if you pronounce them wrongly, you might end up giving somebody another impression. Yeah, so mimi silewi. Those people who normally drink, they say, ah, mimi sijalewa, sijalewa, and then they stand up. Oh la la. Mimi sijalewa, hazijanipanda kichwani. Lewa, lewa, to be drunk. Lelewa is to be brought up or to grow up. Olewa is to be married. Okay, married. Mimi nimeolewa. Mimi nimeolewa. I am married. Mimi sijaolewa. I'm not married. Okay. Ninaelewa. I understand. Mimi ninaelea. I'm floating. What's not happening? Mimi naelea tu. Naelea tu. I'm floating in class. Mariana, please explain more. Ninaelea. You can also float on water, especially for the ladies. They're quite buoyant when it comes to water. Yeye anaelea majini.
What is Lelea again?
Elea is float.
Lelewa.
Lelewa is to be brought up. Wewe ulilelewa wapi? Where were you brought up? I was brought up in Arusha in this case.
Oh.
Mimi nililelewa vijijini. I was brought up in the village. Or I grew up in the village. Okay. And lewa is drunk, to be drunk. Olewa is be married. And then elewa is understand. So that's why sometimes I don't like laughing at Njoki. Njoki, please, no pun intended. It's just hilarious and beautiful at the same time.
I'm trying. I'm trying.
And then I look at your name. You belong to East Africa. What's not happening?
I came to London. That's what happened.
Then, oh, pole sana, pole sana. Safi. Hi, now that we know all these things that are not good for our health, who hasn't spoken? Njoki, uko sahi, uko vizuri?
I don't know if I want to speak.
No. Nduta, you're the one who hasn't spoken. Nduta, ni tabia zipi si nzuri kwa afya?
Nianze na mimi sipendi, ndio.
Ndiyo, au tabia hii, dawa za kulevya si nzuri kwa afya, kisha unaniambia ni kwa nini? Kwa sababu 1, 2, 3.
Oh. Mimi sipendi dawa za kulevya,
Kulevya, kwa nini?
kulevya. Kwani kwa sababu zina Haribu health,
Oh, afya, health, afya.
haribu afya.
Aha, ndiyo. Kwa hiyo dawa za kulevya zinaharibu afya ya watu. Kivipi ilhali watu wanazitumia? How while people are using them?
Inaharibu
Unaweza kuwa mwenda wazimu. Mwenda wazimu is a crazy person.
Nilikuwa
Ukifikiria neno hilo.
inaharibu organs or yeah.
Ah, kwa hiyo una viungo vya mwili. Oh, vipi? Akili, moyo, mwili. Kwa hiyo dawa za kulevya zinaharibu akili ya mtu, mwili wa mtu, figo, viungo vya mwili kwa jumla.
Mm-hmm.
Pia unaweza kuwa na magonjwa fulani fulani kama magonjwa ya mapafu,
Mm-hmm.
bronchitis, magonjwa ya mapafu, these are your breathing area. Kwa hiyo mtu ambaye anavuta sigara anaweza kuwa na magonjwa ya mapafu. Ugonjwa is a disease, magonjwa the diseases. Ina maana kuwa unaweza kuwa mgonjwa kabisa, hata kufa.
Mm.
Ndio, hata kufa. Maini, maini, maini is a liver. Wakati unakunywa pombe sana, unaharibu maini yako, unaharibu maini yako, so you destroy your liver.
Mm-hmm.
Haya, safi. Ni mambo gani watu hawapaswi kufanya hadharani? What are the things that people are not supposed to do in front of other people? Ni mambo gani watu hawapaswi kufanya hadharani? I'm still on you, Nduta. Kutembea uchi, piga kelele, kuonyesha watu bunduki, pa, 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 pa. Sijui.
So, sipendi
Mm.
kuonyesha watu bunduki.
Kwa nini? Kwa nini? Ni unajilinda, linda, protect. Wewe unajilinda ukimiliki bunduki.
Eh,
Kwa hiyo wakati unamiliki bunduki, bunduki ni ya kwako. Lakini kwa nini ni vibaya kuonyesha watu bunduki? Kwa nini?
kwa sababu niko na self respect.
Ah, ah, rudia. Nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu
Don't swallow your words. I want to hear you.
si vitu poa
Oh, see vitu poa. It's not cool. Wait, Njoki hasn't heard what you just said.
si vitu si poa kuonyesha watu.
Si poa. Si poa. Si poa kuonyesha watu bunduki. Kwa nini?
What's that bunduki?
Bunduki is a gun.
Oh, okay. Oh, yeah.
Oh, a gun! Oh, I don't think it was like your bum.
Oh, I was thinking of bunda.
No, because we have a slang word, bunda, right?
For bunda, bunda is their notes.
In okay.
Notes.
No.
Bunda, bunda la noti. When you have so much money and then you make them, you pile them up, the notes, we say bunda la noti.
Oh, that changes everything. Okay.
Kwa hiyo kuonyesha watu bunduki, showing people a gun, ni mambo gani hupaswi kufanya?
Yeah, that's not nice.
What are the things that you shouldn't do in front of the people, in front of people, in front of crowds? One, kutembea uchi, walking naked. One, kutembea uchi. Two, kupiga kelele, yeah, to make noise. Hata kupiga mayowe, to make noise. Ooh, ooh. Au kuonyesha watu bunduki, showing people a gun. Nduta.
Yeah. Okay.
Now you can start by saying, mtu hapaswi. Now who's this who's knocking? You should just accept.
And keeps popping up.
No, she should accept the invite so that it becomes easier for her to just join. And kila kitu kiko sawa? Did you accept the invite?
Sorry, my playing up.
Because you should not be knocking at the door all the time because you need to accept the invites first. Did you accept it?
I don't know. I have accepted it. I don't know why it keeps. I don't know if I'm using it like not the right link because I have it.
I think You must have logged in with another account that is not this, because this one shows that you have accepted the meeting. Yeah. Yeah.
Yeah, I think so. Maybe that's why. Maybe that's why.
So you can share with me your email so that I can invite you also, so that when you have both the devices, you can always log in with any.
Sorry. Okay.
Sawa sawa. Haya, tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuwa ni mambo gani, what are the things, what sort of things that you shouldn't do in public. Kufanya hadharani. Ni mambo gani watu hawapaswi kufanya hadharani? One, moja, kutembea uchi, walking naked. Two, kupiga mayowe, to scream in front of people. Tatu, kuonyesha watu bunduki.
So would the sentence be si mambo kutemba ichi? It's not nice to.
Si, watu hawapaswi, now start with watu. Watu hawapaswi, people should not.
Okay. Okay.
Kupaswa, should. Hawapaswi. Watu hawapaswi kutembea uchi hadharani. Watu hawapaswi kutembea uchi hadharani. Kwa nini?
Right. Okay. But the verb that we're negating is hawa. No, it's not.
Hawapaswi. Ndio.
It's a verb that we're negating.
Yeah, that's already in negation. What should people not do in public? Yeah? Watu hawapaswi kutembea uchi hadharani. So that's your phrase. And then I'm asking you, kwa nini? Why is it important for people to put on their clothes?
So
Kwa nini ni muhimu watu kuvaa nguo?
it's not shameful. So they have no shame.
Kwa sababu kuzuia fedheha. Fedheha, this is embarrassment. Kuzuia fedheha, kuzuia aibu. Aibu. Kuzuia, to prevent. Kuzuia fedheha au kuzuia aibu. Oh, kuzuia, to prevent. Sawa, ninaweza kukubaliana nawe. Now, Ann, ni mambo gani watu hawapaswi kufanya hadharani?
Watu hawapaswi piga kelele
Hadharani, kwa nini?
kwa sababu ni irritating.
Kuna udhi au kuna kera. Now, kera and udhi, they are synonyms. Okay? Unaweza kusema kupiga kelele kuna kera au kupiga kelele kuna udhi. It's annoying. Kupiga kelele kuna udhi au kupiga kelele kuna kera. Kera. And then the verb is kera, the noun is kero. Kero. Safi. Njoki, sijui kama umeongea. Tayari umeongea? Have you spoken?
Okay, and now if I can say something, watu hawapaswi
Ndio.
kuonyesha watu bunduki
Kwa nini?
ni hatari.
Ni hatari kuonyesha watu bunduki. Lakini unajilinda, wewe mwenyewe unajilinda. Ni hatari vipi? You are protecting yourself. Wewe unajilinda.
No, but you can hurt other people.
Lakini unaweza kuwaumiza watu wengine. Unaweza kuwaumiza watu wengine. Sawa, sawa. Ya mwisho, swali la mwisho. Ni mambo gani si muhimu katika urafiki? Ya kwanza, pesa. Ya pili, muda. Ya tatu, umri au jinsia. Ni mambo gani si muhimu katika urafiki? Ann, rafiki yako anaitwa nani?
Rose.
Rafiki yako anaitwa Rose. Je, unafikiri nini si muhimu kati yako na Rose? Je, pesa, umri, jinsia, muda, ni mambo gani si muhimu?
Si muhimu is not good.
It's not important.
Oh,
So what are the things that are not important in friendship? Is it money, pesa?
oh,
Is it muda, time? Is it umri, age? Is it jinsia, gender? Ni mambo gani si muhimu katika urafiki?
Pesa.
Pesa si muhimu. Kwa nini?
If you're in need, then I help you. If I'm in need, then you help me.
Kwa hiyo
So it's not important.
ikiwa huna pesa kabisa, rafiki yako hana pesa kabisa.
Well, then we have each other.
Kwa hiyo unasema sisi, mimi nina rafiki yangu na yeye ana mimi. Kwa hiyo sisi tuna mwingine, mfano mimi ninaye na yeye ana wewe. Kwa hiyo kwa jumla unaweza kusema pesa si muhimu, lakini unahitaji pesa kwenda mikahawani, kufanya biashara yako ya kila siku, kumpigia simu, unahitaji vifurushi vya kupiga simu kila mwezi. Pia kutumia ujumbe pale labda WhatsApp au sehemu fulani, unahitaji bando au kifurushi cha bando. Hivi, kwa nini unafikiri pesa si muhimu katika uhusiano au katika urafiki?
I read it more as like just because someone doesn't have as much doesn't mean I'm gonna not be their friend. Or just because
Na je, ikiwa hakuna chochote, hakuna pesa hata kidogo?
if they don't have any money,
If you don't have, if she doesn't have, there's nothing between you.
oh, well, that just means we need to work harder.
Kwa Kiswahili. So I'm challenging you to think in Swahili. Also, I'm also challenging you to try to put sentences together. Tunafaa kufanya kazi kwa bidii. You need to work harder. Unafaa kufanya kazi kwa bidii ili wewe uwe na kitu na yeye pia awe na kitu. Kitu, something. Okay? Ha, safi. Haidhuru. Kwa hiyo ni mambo gani si muhimu katika urafiki? Nduta.
Huh? Mimi, oh,
So you can use words like ninafikiri, I think, ni kulingana nami, according to me. Okay, if you want to personalize your opinion, maoni yangu, in my opinion, kwa maoni yangu, okay, kwa maoni yangu, kulingana nami, ninafikiri au ninaamini, I believe, ninaamini kuwa, I believe that umri ni muhimu au si muhimu, sijui. Chukua msimamo kwanza.
kwa maoni yangu nina ami
Ndio. Ninaamini.
oh, nina amini.
Ndio.
Okay. Kwa maoni yangu nina amini. That means in my opinion.
In my opinion, I believe.
Kwa maoni yangu nina mamini amini muda
Ninaamini. Muda si muhimu katika urafiki. Si muhimu katika urafiki. Si muhimu katika urafiki. Labda mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu.
ndio ikiwa na hakuna muda si haitalelewa.
Urafiki Haitadumu. It will not last. Haitadumu.
Yes, so basically if it's a new friendship and there's no time, it won't last.
Ndio.
But if it's a long-standing relationship, then there's a foundation to it, it's okay. However you say that as well.
Kwa hiyo wewe unasema kuwa ikiwa ni urafiki mpya, urafiki ambao umeanza hivi karibuni, ni muhimu sana kwa sababu ukiwa unaendelea kuzungumza na mtu mnakuza urafiki. Lakini ikiwa ni urafiki ambao umechukua muda sana kuwa, huenda usikufe au usifariki kabisa kwa sababu urafiki utakuwa upo tayari. Kwa hiyo wewe unafikiri muda si muhimu kutegemea urafiki huo. Ni muda gani mmekuwa marafiki? Je, ni kipindi gani ambacho mmekuwa marafiki? Inaweza kuwa ni miaka 3. Miaka 3 ni urafiki mzuri. Na pia chini ya miaka 3, tuseme tumekutana nawe mwezi mmoja hivi. Ina maana kuwa urafiki wetu hautadumu ikiwa if hakuna muda. Lakini ikiwa kuna muda, urafiki wetu utadumu milele.
It will last forever. Milele. Vizuri. Njoki, najua unatabasamu hapo. Ipi si muhimu katika urafiki? Kulingana nami, kwa maoni yangu.
Sorry, say that one more time.
Kwa maoni yangu.
Maoni yangu.
Ndio.
Maoni yangu. Muda.
Si muhimu.
Si muhimu. Because
Kwa sababu.
How do I say this? Like if I don't see my friends for a long time, it doesn't matter because our friendship is strong. I've known my friends for a long time. So let's say if I don't speak to them for like a week or I don't see them for some time, it's okay. Because we're all very busy and we'll find time for each other. So time is not I want to say the passing of time is not important.
Not important. Okay, so muda wa kupita si muhimu kwa urafiki au kwa urafiki kwa sababu tayari nyinyi mmejuana kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata wiki moja ikipita bila kuzungumza au hata kutumiana barua pepe, kutumiana ujumbe, bado urafiki wenu utadumu. Mimi ninafikiri kuwa jinsia si muhimu katika urafiki.
Gender.
Ndiyo, si muhimu katika urafiki.
It depends if they're married.
Inategemea ikiwa wameolewa au la. Jinsia, wakati unakutana na mtu mara ya kwanza, awe mwanamke au mwanamume, jinsia si muhimu, bora urafiki, bora kuna muda na kuna pesa kidogo. Pia umri si muhimu kwa sababu mtu anaweza kukutana na mtu ambaye amemwacha miaka 10 au hata yeye mwenyewe ni ana miaka 40 tuseme mfano. Yaani mtu ambaye ana miaka 20, mwanamke ambaye ana miaka 20 na yule mwanamume ambaye ana miaka 60. Je, unafikiri urafiki wao unaweza kudumu ukizingatia umri?
It depends.
Inategemea. Inategemea na nini? Kama kuna muda au pesa.
If they're too young, then you have nothing to talk about. Or if they're too old, you have nothing to talk about.
Ikiwa umri mdogo.
You have nothing in common.
Aha, ndiyo ni kweli. Kwa sababu mtu huyu ataanza kusikiliza nyimbo za Reisi na mwingine anataka kusikiliza nyimbo za kisasa. Unashangaa mtu huyu kwa nini hatupatani? Kwa sababu yeye ana maono tofauti sana na wewe. Safi. Haya, tuzungumzie urafiki kwa sababu ningependa sana kusikiliza kuhusu urafiki wenu na ilikuwa ni aha.
So to keep to self.
Ndio, oh, urafiki. Hapa kulikuwa na kazi, ustadi wa kuzungumza. The skills of speaking. Okay, speaking skills in this case. Zungumza kuhusu rafiki yako, jina, asili, makao, aha, umri, kazi, hali ya ndoa au hadhi.
Name, age, work.
Hadhi means status. Sababu zako za kumpenda. Tuanze na Njoki. Njoki, rafiki yako anaitwa nani? Anatoka wapi? Anaishi wapi? Ana umri wa miaka mingapi? Anafanya kazi gani? Je, ameolewa au la? Na ni kwa nini unampenda?
Okay. So you want me to talk about my friends, their age, their work, their status,
Asili, origin.
yes, origin. Okay. Okay.
And reasons as to why you love them or you love her or him.
Oh, okay.
Sababu zako za kumpenda. Kwa nini unapenda rafiki yako?
Okay. So rafiki yangu anaitwa, I'm gonna pick one.
No, you have many.
Stacy. I have
Una rafiki wengi sana.
Okay, I'm gonna see. Okay, I'm gonna say Rafiki Jubaida because I'm seeing her today.
Rafiki yangu wa dhati. Rafiki yangu wa dhati.
My best friend, my bestie.
Oh, how do you say that?
Rafiki yangu wa dhati. Rafiki yangu wa dhati. My best friend.
I best not say that. I've said I'm best friends to many people. Rafiki yangu anaitwa Jubaida. Yeye ni I don't know how this would work. Bangladeshi. Bangladesh.
Ndio, uko sahihi.
Yep. Na anaishi London. I'm cheating. What was she? Her age. Umri. She is. How old is she?
10, 20, 30, 40.
30, no, 38.
Mm.
In and
Na
she na sorry na kazi
yeye anafanya kazi
anafanya kazi a bank and finance.
au yeye anafanya kazi katika benki.
Katika finance. I don't know what she does.
Mm.
I just know it's in finance.
Ah, kwa hiyo financial manager or something.
I don't know. It's very impressive. I just never know what she does.
Kwa hiyo unaweza tu kusema yeye anafanya kazi katika benki.
Katika benki. And oh, we just learned this word. So yeye si
Si
si ole. What? She's not married.
hajaolewa.
Hajalowe. So it's Haja.
Hajaolewa. Hajaolewa. Yes, we use the present perfect because anything can happen between now and tomorrow.
Haja. Haja.
She can decide to get married now.
Well, she's trying to. She's trying to persuade her boyfriend.
Yeah. Good luck.
Haja. Haja Olewa.
Olewa.
So that's the present tense.
Ndio.
She is
No, that's the present perfect.
present perfect.
So until now, from the past until now, she's not yet married. Yeye hajaolewa bado. Bado means not yet. Yeye hajaolewa bado. Kwa nini unapenda rafiki yako sana?
I just love her because she's amazing.
How do you say
So yeah,
ninapenda rafiki yangu
ninapenda Jubaida because kwa nini?
kwa sababu Kwa sababu
Yeah, she's just amazing.
ni mtu mzuri.
Yeah, it's still mzuri. Yeah, she's just very amazing. I don't know how to say that.
Anavutia, she's tunatumia neno kuvutia to mean attractive, and she's ana moyo mzuri. What makes her amazing?
She has a big heart. So yeye una moyo, no, yeah, una moyo mzuri.
Moyo mzuri.
I took that say that. And she's very generous.
Jawabu.
She's very generous.
Jawabu. Yeye ni mkarimu. Ndio. Yeye ni mkarimu, she's generous. Hongera sana kuwa na rafiki mkarimu na kuwa na moyo mzuri. Si watu wote ambao wana mioyo mizuri na si watu wote ambao ni wakarimu. Safi, asante sana kwa hilo. Anna, tuzungumzie kuhusu rafiki yako.
Okay. Rafiki yangu anaitwa Rose. Yeye anaishi London. Je, yeye anatoka Kenya?
Yeye ni Mkenya. So you're asking yourself, je, anatoka Kenya? That's weird.
Oh,
Is she from Kenya? You're not sure?
no, I'm sure.
Yeye anatoka Kenya.
Yeah.
Yeye anatoka Kenya. Rose anafanya kazi ya, she works in a school, but she's not a teacher.
Yeye anafanya kazi shuleni, lakini yeye si mwalimu.
Shule. Yeah, no.
Kwa hiyo unaweza kusema yeye anafanya kazi shuleni.
Anafanya kazi shuleni. Mimi ni pen, huh? What?
Ninapenda rafiki yangu kwa sababu
Yeah, ninapenda Rose kwa sababu yeye ni funny.
yeye ni mcheshi.
Oh, I've never heard that.
Mcheshi. Yeye ni mcheshi.
Mcheshi.
Ndiyo, mcheshi. Mcheshi ni mtu ambaye anachekesha watu. Cheka is laugh.
Oh,
Chekesha is make laugh. If someone makes people laugh, they are mcheshi.
Mcheshi. Yeah, yeye ni mcheshi.
Ana umri wa miaka mingapi? Ameolewa au la?
Rose sina ulewi?
Are you Rose?
No. Oh,
Hajaolewa.
Aja, yeah, hajaolewa. Pia Rose ni no, I can't remember how to say 33. Is it, no, it's, that is, no, I don't remember how to say 30.
30 or 30?
33.
Ana umri wa miaka 33. Vizuri sana. Kazi nzuri. Na ni kwa nini unampenda? Je, umetoa sababu tayari?
Mimi ninapenda Rose kwa sababu yeye ni
Ndio. Do you remember?
mtu mzuri.
Do you remember funny? The word funny?
Mchesha.
Mcheshi.
Mcheshi.
Kwa sababu yeye ni mcheshi. Kwa hiyo wakati una Rose ni kucheka tu, hakuna tatizo. Hakuna msongo wa mawazo.
We're just laughing.
Oh.
We're laughing all day.
Oh, vizuri sana. Unaongeza maisha. Wakati watu wanacheka sana, wanaongeza maisha yao. Vizuri sana. Ndio sija kusahau. Zungumzia kuhusu rafiki yako. Upo?
Okay. Nilikuwa mute. So rafiki yangu anaitwa Rita. Ni Mghana. Kazi yake ni mwalimu. Napenda Rita kwa sababu it's always a good time with her.
Wewe unakuwa na muda mzuri naye.
Tunakuwa na muda mzuri naye.
Ina maana kuwa mnakutana, mnazungumza, mnaongea, mnakuwa na muda mwafaka wa kujuana vizuri.
Tunakula.
Mnakula pamoja? Vizuri sana. Na mnakutana mara ngapi kwa wiki?
Hatupatane.
Hatukutani. Kupatana is like to make amends.
Oh, hatupatani.
Hatukutani. Kutani is the correct word. Patana is like when something has happened bad and you guys are not in talking terms, and then you come, you make amends, and then mnapatana. So normally Kenyans use that word wrongly. Kupatana is to make amends and to make peace, but kukutana is meet.
Kukutana.
Mhm.
Tuna, how do you say more?
Kutana. Mnakutana mara ngapi? How many times? Mara nyingi?
Si nyingi kwa wiki, ni tunaongea na simu.
Mhm. Na mnaongea na au mnaongea kwa simu au kwenye simu? Because if you said tunaongea na simu, that means simu is here and you're here. You guys are talking together. Tunaongea kwenye simu.
Tunaongea kwenye simu.
Ndio. Kila siku?
Si kila siku kwa sababu sawa.
Urafiki una kazi. There's a lot of work you need to put in friendship. Urafiki una kazi sana. Sawa, haya, sijasikia kuhusu rafiki yako anakaa wapi, sasa hivi anaishi wapi, sijui kuhusu umri wake, na pia
Anaishi London.
Ndio.
Nilisema kazi yake ni mwalimu.
Aha, na hadhi yake ya ndoa. Hadhi, status.
Oh.
Hali ya ndoa.
Mm.
Je, ameolewa, hajaolewa?
Hajaolewa.
Hapangi kuolewa? Anapanga kuolewa?
Hapana.
Hapangi kuolewa?
Hapangi.
Kwa nini?
As in, she's not planning, right?
She's not planning to get married. Why? Kwa nini?
Oh no, anapanga.
Oh, I'm just messing up with your words. So if you follow up real quick, you truly understand exactly what I'm saying. Okay?
Mhm.
Yeye anapanga kuolewa?
Anapanga kuolewa.
Vizuri sana. Safi. Tazama hapa. Ipi bora, kusafiri na marafiki au kusafiri peke yako, na ni kwa nini?
Ipi bora kusafiri.
What's ipi bora?
Which is ndio.
No, bora means bored. We just learned that word.
Which is best? Which is best?
Which is best?
Yes.
Kusafiri na
Kusafiri na marafiki au kusafiri peke yako? Traveling with friends or traveling alone? And why? So you need to take a stand and then you say why.
Mimi?
Ndio, Nduta.
Okay. Ipi bora kusafiri. So mimi napenda kusafiri na kusafiri, oh, kusafiri.
Kusafiri. Safari is the noun.
Mimi napenda kusafiri na marafiki kwa sababu it's fun, it's more fun.
Yeah, kwa sababu nyinyi nyote mnakutana, yani in what way is it fun to travel with friends?
Tunaongea, tunacheka, we share the moment together, and create memories.
Kwa hiyo unaweza kusema nyinyi mnatunga makumbusho pamoja au mnakumbuka vitu vingi pamoja, mnakutana pamoja, mnacheka pamoja. Ina maana kuwa wakati mko pamoja mnafurahia zaidi kuliko mtu akiwa peke yake. Lakini
Tuko pamoja, tunafurahi sana.
Lakini mimi naona kuwa kuna ratiba ngumu sana wakati mnasafiri na marafiki, kwa sababu huwezi kubadilisha ratiba hivi.
As in, it can be hard to plan a group trip.
No, no, no. It's easy to plan because you have to follow the itinerary. Huwezi kubadilisha ratiba. You cannot change the itinerary because you have to consider the others first. Huwezi kubadilisha ratiba ya tuseme leo tunakwenda Dubai, tutaenda Burj Khalifa leo, kesho tutafanya hivi, kesho kutwa tutafanya hivi. Kwa hiyo huwezi kubadilisha ratiba ovyo ovyo. Ina maana kuwa wakati unasafiri peke yako unaweza kubadilisha ratiba kwa urahisi, lakini wakati unasafiri na marafiki ni ngumu sana wewe, ni vigumu sana wewe kubadilisha ratiba kwa urahisi. No, I'm just challenging you.
That's a lot.
I don't need a thought, but it's all right.
Okay.
Ann, unafikiri ipi bora, kusafiri na marafiki au kusafiri peke yako? Na ni kwa nini?
How do you say sometimes?
Wakati mwingine.
Wakati mwingine mimi ninapenda Kusafiri na marafiki. Je, sometimes mimi ninapenda kusafiri peke yako.
Na ipi ina uzito zaidi, kusafiri peke yako au kusafiri na marafiki? Ipi wewe unafanya zaidi mwaka huu mfano? Je, umesafiri peke yako sana au umesafiri na marafiki sana?
Mimi kusafiri na marafiki sana.
Mimi nilisafiri na marafiki sana. Sawa. Asante Ann. Haya, Njoki, ipi bora, kusafiri na marafiki au kusafiri peke yako? Na ni kwa nini?
Wakati mwingine mimi napenda not kwa safiri, yeah, kwa safiri peke yako,
Peke yangu.
Peke yangu, because it's, yeah, peke yangu, because
Kwa sababu.
Kwa sababu it's more free. I get to do what I want.
Kwa hiyo wewe uko huru kufanya chochote nitakacho.
Uko huru.
Kwa hiyo unaweza, kwa sababu unazungumzia wewe mwenyewe, unasema mimi niko huru kufanya chochote nitakacho. I am free to do whatever thing I want.
Yeah.
Mimi niko huru kufanya chochote nitakacho.
Nitakacho.
Ndiyo, kwa hiyo mimi nipo huru kufanya chochote nitakacho. Haya, safi. Kwa hiyo darasa la leo ilikuwa tu kuzungumza kuhusu mambo fulani fulani na pia kuona ikiwa tuna uwezo wa kuzungumza au na pia kutazama ustadi wa kuzungumza kwa jumla. Haya, naona sehemu ya nne nitawapa kama zoezi. Natumai kuwa Ann tayari umeshafanya. Kwa hiyo hapa kuna mistari mitano, 1, 2, 3, 4, 5. Nilitaka sababu tano au uelezee kuhusu siku yako pendwa. Mfano, siku yangu pendwa ni siku ambayo nilijifungua mwanangu. Mwanangu sasa ana miaka 3.5. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu sana kwa sababu mimi sijawahi kuwa mzazi. Na ilikuwa ni miaka 3 iliyopita. Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa mama kwa mara ya kwanza. Na sikutegemea kuwa itakuwa rahisi ila Mungu alisaidia. Kwa sasa nina furaha sana kuona mwanangu tuna miaka 3.5. Kwa hiyo ni siku ambayo sitawahi sahau maishani. Wakati unazungumzia, inaweza kuwa ni siku ambayo ilipita, inaweza kuwa ni siku ya wiki, labda siku ya Jumamosi, Jumapili wakati hufanyi kazi, au ikiwa unapenda kazi yako sana, unaweza kuzungumzia siku ya kazi au siku yoyote ile. Kwa hiyo una siku, taja siku ambayo unapenda au siku ambayo ulipenda. Cha pili ni sababu gani ambazo unapenda siku ile au una sababu gani ambazo unapenda siku hii. Kingine, nini ambacho kilikupelekea wewe kuikumbuka sana na ni kwa nini? Kwa hiyo siku hiyo wewe unafanya nini au ulifanya nini, nini kilitokea ndio maana unapenda siku kama hii? Sijui kama mnanielewa. Je, kuna swali mpaka hapo? Ann, una swali?
No.
No.
Sina swali if you don't have a
Hapana.
Sina
question.
Sina swali.
Vizuri sana. Ningependa kuwashukuru sana kwa hiyo. Hapa tumemaliza. Tutaendelea na somo letu la pili, na somo hili tutazungumzia kuhusu wiki ijayo, wakati uliopita li, past tense li. Kisha tutazungumza sana sana kuhusu vitu ambavyo vilipita, nini ambacho unapenda, kisha tutazungumzia hisia zetu, wewe unahisi vipi, je, umechoka, wewe una upweke, una matumaini, au wewe unachukia. Alafu pia kuna kazi hapa ya kusoma hadithi. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza kabisa kwa Kiswahili lakini si lugha nyingine. Kwa hiyo ningependa mjitayarishe kwa kupitia kazi hii kwa jumla. Kisha tutakutana wiki ijayo kuzungumzia wakati uliopita na ukanushi wako. Ningependa kuwashukuru sana. Asante Njoki kwa kutuma ada. Sawa. Njoki.